Unaweza ukaenda na title hapo. Tukimbie chap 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 chap. Unaweza ukaenda na title hapo, lakini usisahau kunipa gift. Usisahau kunipa gift. Taja mkoa, andika na fursa yake, watu wapite nazo kwenda kufanya mambo yao. Ya mkoa unaweza ukaniandikia hapo. Unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment mkoa na sifa zake na biashara inayopatikana huko au fursa inayopatikana huko, ili watu ni muhimu sana ambayo natakiwa yafanye kabla hujaanza biashara. Na ni maswali ambayo ni kabla hujaanza biashara una mtaji wako, ni maswali ya kuweza kujiuliza wewe ili ukienda kufanya biashara basi iwe biashara ya matumaini. Na swali mojawapo ambayo nimegusia ni kuweza kufahamu biashara unaenda kuiuza au bidhaa unaenda kuiuza. Bidhaa unaenda kuiuza, kuhusu ushindani wake, kuhusu mambo mengi ambayo yanahusiana na ile biashara. Kuhakikisha unajua bidhaa ya ile biashara. Lakini pia nikagusia kwamba umeanza biashara, endapo ukianguka unarudije kwenye soko. Umeona? Kwa sababu tunaanza biashara tukitegemea profit, lakini inaweza ikatokea na loss. Lakini sasa swali letu tunakuja kujiuliza, tunarudije sokoni kama loss ikitokea? Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba ni muhimu kugundua na kuweza kujiuliza kwamba tunarudije sokoni. Lakini pia nikaweza kuongezea kwamba swali lingine ambalo takiwa ujiulize ni kuhusu bidhaa unayoiuza, kwamba unaipenda wewe tu au inapendwa na wateja wako. Basi jitahidi sana biashara unayoiuza uwe unaipenda au anaipenda mteja wako na sio wewe. Kama anaipenda mteja wako ni vizuri sana wewe utatengeneza faida. Lakini pia nikaweza kugusia kwamba swali ambalo takiwa ujiulize ni kwamba kabla hujaanza biashara unalijua chimbo la kuweza kuchukua ile bidhaa ambayo unaipeleka sokoni. Kwa karibu sana, na wewe unaweza kuongezea maswali hapa ambayo unaweza yakawa rahisi kwako kujiuliza kwamba ni biashara gani wewe au ni swali gani wewe unatamani watu wajiulize kuhusu katika biashara ambazo wanakuwa wanazifanya. Karibu sana. Welcome, welcome, welcome.